Gara B nimetoka
Umetoka mbali.
yani
Na ilikuwa sio profession yako ya kwanza ya?
yeah, ilikuwa profession yangu ya kwanza. Mimi nakumbuka nimeshaifanya kwenye interview nyingi sana. Mimi nilikuwa ni sana kwa mtangazaji, by the way.
Okay.
Ah.
Back in the days. Yeah.
Wow.
Mseme tu pia aliyokuinspire nini?
Umekuwa lakini.
Yeah, kwenye utangazaji ama? Mbona
Na kila kitu.
Ni
kama mchovu unasikia kama unataka kuingia hapa.
No, just saying.
Well, kwenye utangazaji kiukweli mimi nimekuwa inspired. Unajua mimi sio kijana labda. Mimi ni mubaba fulani hivi, you see.
No. Ejigo.
Jigo. Nakaribia 40, man.
Nice.
So mimi nimekuwa inspired na watu kama kina Julius Nyaisangga, RIP.
Okay.
So you can imagine, yeah.
OJ.
Kina Julius Nyaisangga, kina Hamid Kipozi enzi hizo. You see, baadaye ndo akaja kina Salim Kikeke hawa. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda sana kuingia kwenye industry, lakini mimi kipindi hicho sasa nikajikuta niko ni mwalimu professionally, yes.
Ulikuwa mwalimu.
Kwa hiyo nimeingia kwenye ualimu, nimefanya
Okay.
Somo gani?
ualimu somo la Kiingereza.
So your English is proper.
It is.
Yes, kind of, kind of.
Hauchanganyi past tense na participle tense kama dadangu hapa.
Hapana. Ah, ah, ah.
Tubadilishe lugha kama vipi?
Okay, sawa.
Tubadilishe.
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 Alright.
Tubadilishe.
Tubadilishe.
Okay, so MC Gara B present harusi ya Kiingereza.
So kwamba alikuwa anamalizia alipotokea mpaka akaingia huko.
Ah, okay.
Malizia tafadhali.
Sawa.
Da, mnanishambulia. Kwa hiyo nikimaliza ndo nije kwenye harusi.
Okay, yeah, tuendelee.
Yeah, so baada ya kutoka kwenye ualimu sasa, kwa sababu mimi nikiwa kwenye ualimu bado nilikuwa nafanya vitu vingi vingi pia.
Okay.
Na nakumbuka nilikuwa natoka darasani, nimeshaajiriwa, lakini natoka naenda nafanya kazi kwenye kampuni za simu. Natoka hapo naenda nafanya kazi kwenye kiwanda cha mabati.
Kwenye simu kama customer care zile.
Kama customer care, yes, kama customer care.
Okay.
Kwa hiyo siku moja hiyo nakuwa na rotation nyingi sana. Yaani natoka hapa naenda hapa naenda hapa.
Dar es Salaam hapa.
Hapa pa Dar es Salaam. Yes, kwa hiyo baadaye nikajikuta kwamba naanza kupunguza vitu, naanza kuingia sasa kwenye u-MC. Nikajikuta sasa napunguza vitu na uko na MC unaanza kunoga nini? Nikaanza kubuga kidogo kidogo. Here I am.
Toka.